La kimataifa la Coalition with Purpose linaonyesha shule nyingi za msingi nchini bado zinakumbwa na changamoto za usafi wa vyoo, maji safi na miundomsingi duni, hali ambayo imeathiri pakubwa elimu kwa wanafunzi. Mwanahabari wetu Isaac Famba ameandaa taarifa hii.
Shule nyingi nchini bado zinapitia changamoto za ukosefu wa mazingira safi katika masomo ya wanafunzi, hali ambayo imeonekana kuchangia masaibu ya wanafunzi kutoafikia ndoto zao maishani. Kwa mujibu wa rais wa shirika la Coalition with Purpose, Dr. Leslie Stevenson na naibu wake Donna Thompson, mazingira machafu shuleni mara nyingi huchangia wanafunzi kuhangaika katika kupata elimu bora.
I did make a soft commitment that we will do another toilet, and I believe that will be done. First, we want to see how this one is progressing, the progress that has been made here. And from what we have seen so far, they're way ahead of schedule. And they also promised that this toilet here will be done in a month or less. So we're looking forward to that.
Based on the help with our team members, we were able to provide the school with a toilet. And of course, this was brought to us by our very dear friend, Elizabeth Sitawa, who's a teacher at this facility here, and she saw the need that there needed to be more toilets for the children. So very humbled to be here. We see that there's quite a number of students that attend this school. So we know that what they have is definitely not enough for the children. So we are, like Dr. Stevenson said, looking at other opportunities to see how we can help facilitate having more facilities for the children here so that it will be a better situation for them.
Kando na usafi wa mazingira, usafi wa mwili hasa kwa wanafunzi wa kike umetajwa kuwa na umuhimu mkubwa, hali ambayo itasaidia baadhi yao kusalia shuleni hasa wanapokuwa katika hali ya hedhi. Elizabeth Kisiang'ani ni mmoja wa wanachama kwenye shirika hilo.
And sanitation has been a great challenge to the school. We are very happy because to add on the sanitation, we also have the sanitary towels which have been presented to us, and we are very grateful because that is a challenge that our girls are going through as a school. Most of them even miss school because of the sanitary towels, and when their days are in, they miss school because they don't have the sanitary towels. So we are very grateful their Coalition with Purpose movement for being able to help our school with those things that we really need for sanitation.
Shule ya msingi ya Kesogon iliyopo eneo bunge la Cherangani imekuwa hivi punde kunufaika kwa mradi wa ujenzi wa vyoo ambao unatarajiwa kukamilika kwa muda mfupi kupisha mazingira safi kwa wanafunzi. Huenda mpango huu ukasaidia katika kudhibiti maradhi mbalimbali yanayosababishwa na uchafu katika shule hii. Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Kwingineko.